Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Lara Posho Maleton, ni mkazi wa Ngorongoro. Kwanza kabisa mimi ni mwanafunzi ambaye naendelea. Kama ambavyo tayari nimeshasikia kwa wanafunzi wanaoanza, kwanza wanafunzi walipitishwa wanafunzi 154 kama ambavyo imeshasemwa na kukatwa baadaye tena too late, kwa sababu wamekaa semista nzima wakiwa tayari washapewa barua ya kusoma, ya kuishi au ya kukaa shuleni kwa ajili ya kusubiri ada ilipwe na matumizi. Lakini baadaye wanafunzi hao walikuja kutolewa kwamba kumbe waliopitishwa ni wanafunzi 55. Tena ambapo kawaida huwa wanapitisha wanafunzi wa vyuo vya kati na wa degree vyuo vikuu, lakini list iliyoletwa ni wa vyuo vya kati tu, tena wanaosoma vyuo vya serikali. Kwa maana hiyo basi, serikali kwa sasa inaonekana imeweka vikwazo, kwa sababu kadri muda unavyokwenda ndivyo ambavyo huduma zinapungua. Wanafunzi wanaoendelea walikuwa wakipata kiasi cha 1,200,000. Kwa sasa bila kujulishwa au kupewa taarifa yoyote wanapata 700,000. Tena kwa wale wanaokaa mbali kabisa na hifadhi kule, kwa konzida nauli wanapewa 700,000 na shilingi 85,000. Bila taarifa wamefanyiwa hivyo. Vile vile wanafunzi walikuwa wakilipiwa bima. Wanafunzi hao kwa sasa hawalipiwi bima. Walikuwa wanalipiwa hostel kwa wanaoishi hostel, lakini hiyo kitu ni hamna tena. Mpaka tuliwasilisha hoja na wakasema tuandike majina kwa wanafunzi ambao tunakaa hostel ili wapendekeze tena upya, ambao haikufanyiwa kazi kabisa. Wanafunzi wanaoendelea wamekuwa wakicheleweshewa hela zao, yani tuseme ada pamoja na matumizi, ambapo kwa sasa juzi wiki iliyopita ndo wamelipwa matumizi toka wafungue shule tarehe baadhi, kama mimi nimefungua tarehe 18 mwezi wa 3, wanakuja kupewa mwezi wa 5. Fikiria mwanafunzi huyu analipa ada, anatakiwa alipe ada afanye mtihani, kwa sababu huwezi kufanya mtihani bila kulipia ada. Mwanafunzi huyo huyo anatakiwa alipie anakokaa, kwa sababu huwezi, hapa sio kwako uanze kukaa huku Dar es Salaam kwamba kuna sehemu, lazima wewe unalipia sehemu ya kukaa pamoja na vyakula. Wanafunzi hao wataishi vipi? Hii imepelekea vitu vitatu: wanafunzi wengi kushindwa kuendelea. Hii nikiwa na ushahidi kabisa. Hata juzi wakiwa wanakuja kulipa, walikuwa wanaulizia wanafunzi wengi fulani fulani, mbona hatumuoni? Mwanafunzi huwezi muona kwa sababu ashaondoka. Hamna mwanafunzi anayeweza kuhimili kukaa miezi mitatu huku familia yake alipitishwa kwa sababu ya hali ngumu ya maisha. Afu baadaye unategemea sijui ale nini kwa miezi hiyo mitatu mpaka uje mpela. Hiyo imepelekea wanafunzi wengi ku drop out school. Lakini wengine pia wamejihusisha kwenye njia, kwenye shughuli, yani kwenye shughuli mbalimbali au tuseme kwenye njia mbalimbali ya kupata fedha ya kuishi. Mimi nasema kabisa sio kitu cha ajabu kumkuta mwanamke wa Kimasai sasa anayefadhiliwa na baraza kwa kucheleweshwa hela kujihusisha hata kwenye umalaya. Wanajihusisha kwa sababu huwezi kuishi, utaishi vipi na unatakiwa uishi, yani unatakiwa uishi, ulipe ada, unatakiwa pia ulipe na unakokaa. Wanafunzi wanajihusisha. Lakini vile vile field, ni wanafunzi wengi sana wanashindwa kuattend field kutokana na hiyo hela ya field kupotezewa.